Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, na kuhusia kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa mafanikio kwa wale ambao watakwenda kukutana na yeye hali ya kuwa umepambika na sifa ya uchamungu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utakutana na wale ambao watakuwa na sifa ya uchamungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hilo hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi tumefanikiwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao malengo ni kwenda kumfunza mwanadamu namna gani atakuwa mcha Mungu. Tukauanza mwezi huo na alhamdulillah tukaumaliza mwezi huo tukiwa wazima wa afya, tukiwa tumeyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia na kadhalika ametupendezeshea ili kufikia kupata vigezo vya kuwa wacha Mungu. Kwenye hilo ni wajibu wetu kuzirudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na zaidi ya yote Allah subhanahu wa ta'ala akawafikisha baadhi yetu kupata funga za sita katika mwezi huu wa Shawwal ambao tunaumaliza hivi sasa. Wallahi ni katika kheri kubwa na fadhila kubwa alizotufanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna cha kufanya zaidi ya kuzirudisha shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika kikao chetu hichi adhim insha Allahu ta'ala katika siku ya leo, ninajua nikiwa ninafahamu ya kwamba wengi katika Waislamu wana kiu kubwa ya kunisikia nini nitasema kuhusiana na jambo ambalo tuliliacha na tulilisopishha kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, na tukasema insha Allahu taala baada tu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa na ziara ya kidawa, kwa hivyo tusingeweza kushughulika na mambo yasiyokuwa na msingi katika da'wa za mwezi wa Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani insha Allahu taala tukaahidi tutakuja kukaa kuyajadili na kuyapanga na kuyaendea hayo mambo ambayo tuliyapanga. Leo insha Allahu taala nitapenda kuelezea msimamo ambao umekuja baada ya mazungumzo ya ndugu zetu, na hii ni baada ya kupokea barua ya ndugu yetu ambaye amehitaji kufanya munakasha pamoja na sisi insha Allahu taala. Na kama ulivyodaiwa munakasha huo uwe ni munakasha ilmiya, mnakasha uliojengeka kielimu. Tuseme ya kwamba mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 tuliipokea mikononi barua ya ndugu yetu Sabas Al-Kubra kama anavyoitwa jina lake hilo, na tarehe hii ilikuwa tayari mimi niko safarini kuelekea katika nchi ya Kenya kwa ajili ya ziara ya da'wa ya mwezi wa Ramadhani, lakini nilipata taarifa ya kwamba barua imefika mikononi mwa wahusika na nikasema iwekwe mpaka pale nitakaporudi insha Allah taala itakuja kujadiliwa. Alhamdulillah, barua hiyo tumeisoma, imeandikwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023, ambayo iko na malengo ya kuomba munakasha wa wazi baina yangu na mwandishi wa barua hiyo Sabas Al-Kubra. Wengi bila shaka watakuwa wana hamu ya kusikia nini nitasema au nini tutasema sisi baada ya kuisoma na kuipokea barua hiyo. Kwa hivyo naomba kila Muislamu sasa awe makini kusikiliza kile ambacho kimejadiliwa, kwa sababu sisi tunakwenda mambo yetu kikamati. Mambo yetu ya kidawa yana kamati maalum ambayo itakuwa inajadili jambo hili lifanywe au jambo hili lisifanywe, na jambo hili kama linafanywa lifanywe kwa wakati gani, na safari ya kidawa fulani tuende au tusiende. Kuna mambo yanajadiliwa, na kila pahala penye mipango na nidhamu ndiyo mambo hufanikiwa. Sasa kamati yetu ya kujadili mambo haya imekaa kujadili na ikaona hakuna sababu ya kukataa ombi hili alolileta ndugu yetu Sabas Al-Kubra, na wakaweka mazingira ambayo kama atakubaliana nayo, kwa sababu yeye amedai anataka munakasha wa kielimu. Kwa hivyo kama atakubaliana na mazingira haya ambayo nitayataja hapa, basi insha Allahu taala itakuwa munakasha umefanikiwa na tutauendea munakasha huo kwa lengo la kuwanufaisha Waislamu. Lakini ikiwa haya ambayo tutayataja hapa yaliyokubalika katika kamati yetu na yametajwa kwa mujibu wa maslahi mapana ya da'wa, ikiwa yeye atashindwa kukubaliana na haya, maana yake ameweka kidhibiti baina yetu sisi na yeye cha kuingia katika munakasha huo. Bila ya kupoteza muda, jambo la kwanza ambalo limekubaliwa katika munakasha huo, katika kuendea munakasha huo, yani majadiliano ya kidini ya kielimu kwa ajili ya kufahamishana na kutatua baadhi ya mambo ambayo mwingine huenda ikawa ameyafahamu vibaya. Jambo la kwanza, tumekubaliana ya kwamba iwe Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa sahihi, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa sahihi ambazo zinafaa kutolewa hoja sunna hizo. Maana yake hapo inaweza ikaingia hadithi sahihi au ikaingia hadithi ambayo ni hasan, ambayo ina vigezo kiusulu, yani kimustalahul hadith, hadithi hii kutolewa hoja. Viwe vitu viwili hivyo, huwa umdatu munaqashatina hadhihi, ndiyo nguzo tegemezi ya munakasha wetu huu. Qur'an na sunna sahihi zenye kufaa kutolewa hoja mbele ya majadiliano. Kwa hivyo tusije tukatumia ndani ya munakasha huo hadithi iliyokuwa ni dhaifu na zile ambazo zitakuja chini yake ambazo la tasluhu lilihtijaji biha, hazifai kutolea hoja hadithi hizo katika majadiliano, iwe hadithi ni mu'dhal, iwe hadithi ni mursal, musalsal, dhaif, maudhu', chini zinazokwenda huko zote hazitofaa kutumika katika munakasha huu. Kitakachokubalika katika kujenga hoja au katika kupinga hoja ni Qur'an na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazofaa kutolewa hoja. Ili ni sharti au mazingira ya mwanzo. Akikubaliana na mazingira hayo, tutakwenda au hatua ya kwanza itakuwa imefanikiwa. Na limewekwa sharti hili kwa sababu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana katika kitu, ikiwa mtazozana katika jambo, farudduhu ila Allah, kwanza lirudisheni kwa Allah, yani kwenye Qur'anul Karim. Farudduhu ila Allahi war Rasul, pili rudisheni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kulirudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zetu ni kurudisha katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutafanya hivyo in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mnamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho kwamba ipo na mtaulizwa kwa yote mliyoyafanya, basi fanyeni hivyo mkizozana katika jambo. Na kama hili jambo tunalolendea jambo la munakasha, basi mambo yetu tunayarudisha kwenye Qur'an na mambo yetu tunayarudisha katika sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kufanya hivyo ndio bora na ndio marejeo mazuri kwa Muislamu kurejea wakati anapotatizika katika jambo. Aya hii inapatikana katika Surah An-Nisa aya nambari 59, ikawa ni msingi madhubuti wa watu wa kamati yetu ya da'wa kuweka mazingira haya. Ikiwa yatakubalika, basi naam, hatua ya kwanza imefanikiwa ya kuendea huo munakasha. Hatua ya pili au jambo la pili katika mazingira yaliyotakiwa yapatikane katika munakasha huu, kwa sababu aliyetaka munakasha huu ameweka kidhibiti munakasha wa kielimu, na kwenye barua tulivyosoma limepigiwa bracket ili neno munakasha wa kielimu. Basi kama ni munakasha wa kielimu, hiyo ni nukta ya kwanza ambayo tunatakiwa tuidhibiti. Hakuna kutumia kisipokuwa Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa sahihi. Jambo la pili, sisi ambao tutakuwa tunanakish nukta katika munakasha huo, tusije tukatanguliza fahamu zetu katika kuifahamu aya au sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotajwa pale. Yaani mimi au mwenzangu, nikiwa mimi najenga hoja, yeye anajibu hoja, au yeye anajenga hoja, mimi najibu hoja. Kwenye hoja hizo isije ikatumika fahamu yangu mimi au fahamu yake yeye katika kuisherehesha aya aliyoitaja au hadithi aliyoitaja, bali mmoja katika sisi atakapotaja aya ya Qur'an na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi, Basi atangulize fahamu za wanavyuoni kwenye vitabu kwamba mwanachuoni fulani amesema hivi katika aya hii, au mwanachuoni fulani amesema hivi katika hadithi hii. Iwe fahamu za wanavyuoni ndizo zinatuongoza katika kujengea hoja hadithi au aya ya Qur'ani. Maana tukitanguliza fahamu zetu, kila mmoja atapeleka vile anavyotaka yeye, pamoja na kuashiria kitabu ambacho tunanukuu maneno ya mwanachuoni au wanavyuoni kwenye kitabu hicho. Kwa mfano, mimi nikisema kwenye aya ya Qur'ani fulani Mwenyezi Mungu amesema kitu kadhaa na mwanachuoni fulani amesherehesha kwa msherehesho kadhaa, lazima nitaje kitabu ambacho nimesema maneno hayo ya mwanachuoni yanapatikana ni kitabu fulani, juzuu fulani, ukurasa namba fulani. Hilo jambo ni lazima, ma'al azwi ila alkitabi alladhi nanqulu minhu, ni lazima tuegemeze na kuashiria kitabu ambacho tunanukuu maelezo ya wanavyuoni hao wanaosherehesha Qur'an au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu, hadithi zangu, mwenendo wangu, muongozo wangu. Lakini sio hapo tu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na muongozo wa makhalifa wangu waliorithi uongozi baada yangu ambao wao wameongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, haraka haraka nitayapita maneno yake Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili. Anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinatosha katika kutuongoza sisi kwenye dini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, alaikum bisunnati, fuateni sunna zangu. Lau kama tukifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imetosha. Lakini kuonesha kwamba kuna ulazima wa kufahamu sunna kwa mujibu wa maelezo ya wanavyuoni, ndipo Mtume akasema wa sunnati al-khulafai rashidin. Sheikh Suleiman Ruhaili anasema hapa Mtume anatuelekeza ya kwamba sunna zangu muzifahamu kupitia miongozo ya maulama. Ni wajibu kurudi katika maelezo ya maulama. Lau kama si lazima kurudi katika maelezo ya maulama, basi ingelitosha tu Mtume kutuambia alaikum bisunnati, ni wajibu kufuata sunna zangu. Lakini kwa sababu sunna za Mtume ni lazima zishereheshwe kupitia maelezo ya wanaovyuoni, hasa wale wanaovyuoni waliotangulia katika zama za karne tatu bora, basi Mtume swalla sallam akatuelekeza wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na maneno haya ameyatamka Sheikh Suleimanu Ar-Ruhaili hafidhahullahu ta'ala, na maelezo haya yamejaa katika darsa mbalimbali zake Sheikh hafidhahullahu ta'ala. Kwa hivyo kwa kupitia msingi huu ndio tukaeka, au kwa kupitia maelezo haya na nukuu hizi tukaeka mazingira haya ya pili, kwamba tusije tukatanguliza fahamu zetu katika kuifahamu aya au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni wajib kila mmoja katika sisi atangulize fahamu za wanavyuoni, lakini kwa shart akitaja mwanachuoni fulani amesema kitu fulani, basi ni wajib ataje kitabu, juzuu na ukurasa wa kitabu hicho wakati wa majadiliano. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatatakiwa ili yasimame, usimame munakasha baina yetu. Narudia tena kwa sababu mnakasha umetiwa katika bracket, munakashatun ilmiya, mnakasha wa kielimu. Kama ni wa kielimu, basi sisi tumeona ni lazima tupite katika misingi hii ili elimu ifanye kazi na watu watakaotusikiliza wanufaike kielimu. Wakija pale na makaratasi yao na kalamu zao, basi vikitajwa vitabu wananukuu ili wende wakarudi wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikisha kuwa na vitabu majumbani mwao, warudi wende wakafungue ili wapate faida ile ambayo imewaleta katika munakasha ule. Jambo la tatu, kiwe kitabu ambacho sisi tutanukuu kwenye kitabu hicho maujudan waqta almunaqashati, kiwe kimeletwa wakati wa munakasha, pale pahala ambapo tunafanya munakasha, majadiliano pale, mtu ashasema bana, aya hii mwanachuoni fulani ameisherehesha hivi kwenye kitabu fulani, juzuu fulani, ukurasa namba fulani. Akishakusema hivyo, basi lazima hicho kitabu atuonyeshe kiwepo wakati ule, kwa sababu wakati mwingine mimi naweza nikasema kumbe kitabu hicho hakipo. Kwa hivyo mwenzangu akikitaka, nionyeshe hicho kitabu kiko wapi, namuonesha kitabu hiki hapa.
Au yeye mwenzangu anaweza akatoa maelezo, na hili ni mara nyingi qad jarrabnahum, wanaweza wakasema kwenye Sahihi Muslim, kwenye kitabu fulani imesemwa hivi, kikiletwa kitabu hayapo haya maelezo. Sasa ili kuondosha utata huo kwamba hayo maelezo yapo au hayapo, basi ni wajib kwa yule atakayenukuu kitabu an yakuna alkitabu alladhi nanqulu minhu mawjudan waqta almunaqashati, kitabu kiwepo wakati wa munakasha, imma fi nuskhatin matbu'a, tumeweka inawezekana ikawa katika kitabu ambayo ni kishachapishwa tayari, kama hivi vitabu ambavyo tumevizoea makaratasi yani. Inawezekana mtu kama ni wepesi wake kubeba matabu, basi anaweza kuja nayo sawa kabisa, au fi sighati PDF, au mtu anaweza akaona uzito wakati wa kubeba matabu, na zama za sasa hivi kubeba matabu mengi kenta nzima, mtu akaja na vitabu pale pick up tele, zama hizo zishapitwa na wakati. Zama za sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala ametupesishia ndani ya kitu kidogo kama hichi, laptop, tablet, kompyuta, simu, unaweza ukahifadhi vitabu vyote au vitabu vingi. Kwa hivyo huko tumeweka uhuru huu, unaweza kubeba matabu ukaja nayo, njoo nayo, lakini utuoneshe kitabu ni hiki, ukurasa ni huu, au utuonyeshe kwenye swira ya PDF. Ulimwengu umewepesishwa, vitabu vimo katika mikono yetu, basi mtu aje nacho pale. Wanudhifu ila dhalik, tukasema tunaongezea katika sharti hili au katika mazingira haya maqta'an sautiyan lialimin min ulamaina, mtu anaweza akawa na rekodi ya sauti katika rekodi za sauti za wanawavyuoni wetu ambao tunawatambua katika ilmu yetu ya dini ya Kiislamu au katika ulimwengu wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo vitu ni vitatu katika jambo hili. Jambo la kwanza, mtu anaweza akawa na kitabu pale kilichochapishwa kwenye makaratasi, sawa, tutakikubali sisi. Jambo la pili, anaweza asiwe na kitabu kilichochapishwa, akawa nacho kwenye simu au kwenye laptop au kwenye, lakini kwa sigha ya PDF tunakubali sisi hilo, kwa sababu vitabu vimewepesishwa katika mtindo huo siku hizi. Au kitu cha tatu, sauti. Wakati mwingine shekhe alikuwa anatoa muhadhara, alikuwa anatoa khutba, kwa hivyo wewe unanukuu maneno ya shekhe kwa mujibu wa alivyozungumza shekhe katika khutba yake au katika muhadhara wake. Hilo jambo tutalikubali kwa upande wetu sisi, hilo halina mashaka katika munakasha huo. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, antadura almunakashatu baina mawdu'aini. Munakasha wetu kwa upande wetu sisi unatakiwa uzunguke au tunataka uzunguke katika maudhui kuu mbili, na tumefanya hivi kwa sababu aliyetaka munakasha ameeleza kwamba sisi tuna haki ya kuchagua mada tuitakayo, na sisi tumeipokea fursa hiyo na tunataka kuitumia vile ambavyo tunahisi hapa tutawafahamisha watu katika muda mdogo watayafahamu mambo mengi. Tukaona kwamba munakasha huu kwa vile tumepewa uhuru wa kuchagua maudhu, basi uwe unakwenda baina ya maudhui mbili. Huma maudhui hizo mbili, ya kwanza ashirku fi maulidi al-Barzanji, shirki iliyolimbikizika katika kitabu cha Maulid al-Barzanji. Na tumekichagua kitabu hichi kwa sababu ni kitabu ambacho kimeonekana kina nafasi ya pili baada ya Qur'ani kwa baadhi ya Waislamu. Baada ya Qur'ani, nafasi ya pili kimeonekana hichi kitabu cha Maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuwafahamisha Waislamu humu ndani bwana mna ushirikina 1 2 3 4 5 kwa mujibu wa vitabu kadha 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 kadha. Wakifahamu huenda wakaachana nayo. Kwa hivyo tumekichagua hichi kitabu kwa sababu ya nafasi yake iliyopo katika jamii za Waislamu. Ingawa vingi katika vitabu vina mambo kama hayo, lakini hiki kina nafasi kubwa. Kikieleweka hiki, vingine vyote ni wepesi kueleweka. Kwa hivyo maudhui ya mwanzo au miongoni mwa hizo maudhui mbili, inaweza ikawa hii ya mwanzo au inaweza ikawa ya mwisho, lakini maudhui ni mbili. Ashirku fi Maulid al-Barzanji, ni ushirikina uliomo katika Maulid ya Barzanji, wal akadhibu fi Maulid al-Barzanji, na mambo ya uongo yaliyotungwa ambayo hayakuthibiti katika sheria yetu, bali ni uongo anaosingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliomo katika kitabu cha Maulid al-Barzanji. Na hili nililisema katika rekodi mbalimbali na vikao mbalimbali vilivyotangulia kwamba maudhui tutakayo kwenda kuijadili biidhnillahi taala ni hii maudhui aliyoitifua na kuianzisha ndugu yetu Muhammad Al-Hatimi, Mwenyezi Mungu amuongoze katika mstari wa sawa sawa. Yeye alikuja na malalamiko kwamba sisi tunamkosoa mwenye Barzanji, ndio akaanza kulalamika, wewe kama nani unamkosoa mwenye Barzanji? Kwenye Barzanji hamna uongo, kwenye Barzanji hamna ushirikina. Kwa hivyo maudhui ni hii.
Tukasema maudhui yetu ya kwanza au maudhui tutakayokwenda kuijadili katika munakasha ni kujadili ushirikina na uongo uliomo katika kitabu cha Barzanji. Hii ni nukta ya tatu ambayo tumeipendekeza. Nukta ya nne, hii ni nukta ya nne taban, afwan. Nukta ya nne. Nukta ya tano, pawepo na mjadala baina ya mashekhe wa pande mbili, baina ya mashekhe wa pande yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi, na baina ya mashekhe wa masufi, mashekhe wa pande wao. Na bila shaka huyu ambaye amekuja kuleta ombi hili la munakasha ni sufi, sufiyun munharif. Sasa kwa vile yeye ni sufi na sisi ni masalafi, basi uwepo mjadala wa kujadili baina ya mashekhe zetu wa pande mbili, kwa sababu munakasha utakuwa unanihusu mimi na huyu bwana, mimi na yeye tu, ni kujadiliana, ni kupelekeana hoja, hamna mtu mwingine wa kutia mdomo wake hapo mpaka tunamaliza mada kwa mujibu wa nyakati tutakazokubaliana. Munakasha uwe na masaa mangapi, munakasha uwe tutakubaliana baadaye. Wao wakikubaliana na haya tunayoyataja sasa hivi, hatua itakayofuatia ni wao watoe watu wao na sisi tutoe watu wetu, wakutane pahala pamoja. Sasa kupanga nidhamu, wao wanataka munakasha uende vipi na sisi tunataka munakasha uende vipi. Hizo sasa ni zile nidhamu za wakati wa munakasha. Ama taratibu za munakasha kwetu sisi ni hizi. Zisipokubalika hizi, tutajua kwamba huyu mtu hataki munakasha wa kielimu wala hataki kunufaisha watu. Kama kweli tunataka kunufaisha watu, taratibu ni hizi. Kama wanazao nyingine zilizokuwa nzuri tutaziongeza, lakini sio kuzipinga hizi. Kama yapo mazingira mengine mazuri katika mlango wa masharti ya kudhibiti elimu, tutaikubali sisi wakiileta, lakini sio kupinga hizi. Zikipingwa hizi, maana yake kwa upande wetu sisi hapa hakuna elimu, hapa kuna vurugu tu. Kwa hivyo ukuweko mjadala pale baina ya mashehe zetu, kama ni wawili, watatu, wanne, watano, na mashehe zao wa kisufi kabla almunaqashati au baada almunaqashati. Iwe mjadala huu unafanyika imma kabla ya munakasha, unaanza mjadala kwanza, muda wa saa moja, masaa mawili, watu wanafanya mjadala, lengo wale waliohudhuria pale wapate elimu. Na nataka hapa niongezeni kitu cha kifaida kidogo. Nimemsikia ndugu yangu huyu mara nyingi anakariri kariri ya kwamba munakasha ni mimi na wewe tu. Mimi na wewe vipi? Awepo cameraman wako pale, awepo cameraman wangu pale, kisha kama makusudio tukae pahala kwenye kichumba hivi tujifungie watu wawili, halafu hapo pana cameraman wetu sisi na hapo pana cameraman wenu nyie, halafu wewe na rekodi pale, hivyo tu ndo munakasha uende hivyo. Huo si munakasha. Mtu anajifungia chumbani na mkewe. Sisi tunataka tuwape faida watu. Sharti lazima wakati tunajadili mazungumzo mimi na wewe, lazima kuwe kuna watu wasikilizaji wengi tena pembezoni mwetu, kwa sababu hawa watu hawa watataka kuuliza maswali wakati mimi nimekujengea hoja au wewe umenijengea hoja, kisha mtu akajibu anavyotaka yeye. Lazima waliokuweko pale waulize maswali, na hii ni sunna katika masunna za kubainisha haki. Watu wa haki wakitaka kubainisha haki dhidi ya watu wa batil, basi ni sunna wawe mbele za watu, sio kichochoroni huko eti umeweka kamera hapa unajirekodi na wewe na kameraman wako. Hakuna, sharti pawe na watu. Si lazima wawe mashehe, si lazima wawe, lakini watu watakaosikiliza munakasha. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa na Firaun, faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, ebu weka miadi sisi na wewe tuje tufanyiane vipimo, tupimane pale nani mwenye haki, wafanyiane miujiza pale baina ya wachawi wa Firaun na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alichoambia, mau'idukum yaumuz zina wa an yuhshara an-nasu duha, ahadi au miadi, appointment, tutakutana katika siku ya sherehe, siku ya sikukuu ambapo watu wako wengi, wana furaha, wana shauku ya kupokea mambo. Kisha akasema wa an yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanywe ili washuhudie tukio. Kwa hivyo hakuna yale mambo ya kusema kwamba cameraman wangu, cameraman wako, mimi na nini. Kweli tutajadiliana mimi na wewe muhusika, vyovyote vile, katika mazingira yote. Ukitaka labda viti vyetu viwekwe pahala fulani, tutakaa kule, lakini hapo tunapojadiliana pawe na watu katika mazingira yoyote yatakayokuwa. Ni mimi na wewe, hoja zangu utazijibu, hoja zako nitazijibu kwa mujibu wa mazingira tutakayokubaliana.
Halafu baada ya hapo watu watatuuliza maswali. Hawa watu hawa ndio tutataka kuwasomesha sisi, tunataka ulimwengu usome watu wa maulidi wamepotea kiasi gani kwenye mambo ya kishirikina na mambo ya uongo. Na watu wa maulidi wanataka kuwafahamisha watu hawa mawahabi wamepotea kiasi gani kwenye mambo kadha, kwenye mambo kadha. Sasa wakati huo hakuna nafasi ya kukaa chumbani kujifungia. Kwa nini tujifungie? Tunaogopa nini? Tunakimbia nini? Ni mbele za watu, ni mimi na wewe, na kujengea hoja utajibu, na mimi na wewe utajenga hoja nitajibu. Baada ya hapo watu watatuuliza maswali. Kwa hivyo hii nukta ya msingi, wa an yuhshara an-nasu duha, watu wakusanywe wahudhurie. Sasa katika nukta hiyo, wakati watu wamehudhuria, watu wanataka kupata faida. Kabla ya munakasha wetu mimi nawe ndugu yangu, au baada ya munakasha wetu, itapangwa barnamaj ya kuwepo mjadala wa mashekhe baina yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi, kadhalika mashekhe wa kisufi, mashekhe wa kitarika, ambapo nadhani ndugu yangu ni sufi, ni tarika, ni katika watu wa matarika. Wayakunu aljidalu dairan baina mawdu'ain, na sisi tumekubaliana, tumechagua kwa sababu tumepewa nafasi sisi ya kuchagua, tutaweka mjadala unazunguka baina ya maudhui mbili. Maudhui ya kwanza, kuwepo sheria, kuwepo sunna, mafundisho ya kusherehekea sikukuu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda kujadili kuweko sheria katika Uislamu ya kusherehekea mazazi ya Mtume. Hili sherehe hili ndilo tunalokwenda kulijadili. Hiyo ni maudhui ya kwanza. Pili ni kuthibitisha vigawanyo vya tauhid sahihi, yaani sisi wanadamu twatakiwa kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipwekesho mitatu, kwamba tauhidi ya Allah imegawanyika katika sehemu tatu. Tuthibitishe katika mjadala kutoka kwenye Qur'an tauhidi tatu, kutoka katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya wanavyuoni. Hii ni mada ya pili ambayo sisi tumependekeza na tumepewa uhuru huo. Kwetu sisi haya mazingira ni kama mazingira ya sharti. Ikiwa kweli wanataka mnakasha wa kielimu na kunufaisha watu, haya mazingira ndiyo pahala pake. Na tumechagua hivi kwa sababu tumepima na kuangalia history, muda wa mwisho kufanyika munakasha wa kielimu baina ya mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa, mashekhe wakubwa, hatuzungumzi mambo ya vichochoroni, tunazungumza mashekhe wakubwa, ni mwaka 2011 na leo tukiwa ni 2023, ni miaka mingi imepita. Wakati huo katika mashekhe wakubwa waliohudhuria katika mnakasha huo kwenye upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi ni Sheikh Ahmad Musallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, na mashekhe wengine kina Abu Ahmad na wengineo katika mashekhe waliokuwa pale kina Sheikh Hassan Ahmad na wengineo. Na mashekhe waliokuweko katika upande wa kitarika na masufi alikuwepo Sheikh Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amuongoze, na mashekhe wengine hawa walikuweko mbalimbali, mashekhe wa kisufi mwingine washakufa, Mwenyezi Mungu awarhamu. Na katika mashekhe waliokuweko hai, ingawa hakushiriki kujenga hoja, lakini walikuweko katika mjadala huo wa kielimu ni Mubarak Awesu alikuweko pale vile vile. Hili tukio lilifanyika, ni tukio kubwa lenye kutoa elimu kwa Waislamu waliohudhuria na waliokuweko nje hapa, lakini limefanyika miaka mingi nyuma. Vijana wenye miaka 20 sasa hivi ambao pengine ndo wanainukia kufuatilia dini, muda huo walikuwa na miaka 10 au 9 au 8, hawakuwa wakifuatilia mambo ya dini. Wale wamekosa kitu kile, leo wanatakiwa kipate kitu kama kile. Kwa hivyo ndio maana tumedhibiti, kwa vile ni jambo la munakasha, twataraji litawakusanya watu wengi kutoka katika pande tofauti za miji yetu hii, basi wakija pale wasije kukosa faida au wasipate faida ndogo. Ule munakasha walioujia wataupata, mimi na huyu bwana, lakini wakati huo huo muda utatengwa kwa ajili ya majadiliano baina ya mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa na mashekhe wa kitariqa, mashekhe wa kisufi. Tumetoa tanbihi ya kwamba ni wajibu ndugu yetu aelewe kama ana watu wake na yeye, manake ni mambo ya mipango kidogo. Inawezekana mtu akawa anafanya fanya dawa kivyake vyake, na inawezekana akawa ana watu wanaokaa nao, wanashauriana nao, wanapanga hapa lifanywe hivi, hapa lifanywe hivi. Sasa kama ni yeye kama yeye, au kama ana watu wa kukaa nao, watu wakamatwa kujadili mambo ya maslahi ya dawa, vyovyote utakavyokuwa, waelewe ya kwamba haya tuliyoyataja hapa, mambo matano kwetu sisi yapo katika daraja ya masharti. Ikiwa watakubaliana na haya, ndio itakuja hatua sasa inayofuatia, wao watoe watu wao na sisi tutoe watu wetu, kukaa kujadili munakasha tutafanya wapi. Wao wamechagua, sisi tuchague. Wametuambia tuna haki ya kuchagua pahala pa kufanya munakasha. Sisi tunayo mapendekezo yetu, lakini tutakutana nao pamoja. Wakati huo ndo tutakubaliana munakasha tutafanya pahala fulani, Na utaanza saa ngapi, utamaliza saa ngapi, nani atakuwa jaji, nani atakuwa hivi, kama ni mjadala mashekhe watakuwa wangapi, ni nani na nani. Yani mambo hayo sasa yatafuatia kupangwa baina ya kikao cha watu wao na watu wetu sisi. Na kikao hicho pia vile vile tutajua kitafanyika wapi, na kama kitarekodiwa au hakitorekodiwa tutajua vile vile, ili kudhibiti kila kitu. Lakini wao baada ya kuisikia risala yetu hii na wakaamua kuijibu, tunasema hapa kwetu sisi hakipungui kitu chochote, labda wao waje na kitu cha kuzidisha katika mambo yatakayoleta faida kwenye umma. Wakizidisha tunaweza kukiangalia tukakikubali, ama kupungua chochote katika haya tunaweza kuona kwamba hapa hakuna malengo kabisa ya kutaka kuwanufaisha watu. Nimalizie kwa kusema nimeamua kuyarekodi kwanza mazungumzo. Hii inayoisoma hapa ni barua yetu tuliyoiandika. Hii inayoisoma hapa ni barua yetu tuliyoiandika kujibu barua ya ndugu Sabas Al-Kubra, ambayo barua hiyo imeandikwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023. Sisi imefika mikononi mwetu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023. Barua hii tumeamua kwanza tuitoe ili kudhibiti nyanja za majibizano. Kisha baada ya kutoka barua hii tukahakikisha hii video, kikao hiki kimekwisha kufika, wamekwisha kukipata, ndipo tutaituma barua. Wala hakuna haja kwa mujibu wa makubaliano yetu kutoa mtu kumpandisha boti kwenda Dar es Salaam akaifikishe mkono kwa mkono. Hizi ni shengesha. Sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni wepesi, kuna email, kuna WhatsApp, kuna hivi, kuna hivi, barua itafika tu kwenye mkono wa mtu. Tutaituma kwenye namba yake, twaijua ipo, na sio namba yake tu, twajua namba za watu wa karibu yake. Tutaituma barua, tuhakikisha biidhnillahi tabaraka wa taala imefika. Naktafi bihadha alqadar, wallahu taala a'la wa a'lam. Insha Allah, baada ya audio hii au video hii kusambaa, tutaituma hiyo barua kwao, wataisoma, na baada ya kuisoma watatujibu, lakini wajue kwamba tumedhibiti, hatutaki kipunguzwe kitu katika mambo haya. Haya mambo yote tuliyokusanya hapa ni mambo ya faida, hakuna jambo la hasara hata moja hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Labda watuletee faida nyingine tuiongeze, hiyo tunaweza kuikubali, lakini kupunguza never, hatuwezi kupunguza chochote. Tunataka munakasha uende kwa sampuli kama hii, na siku ya munakasha yatokee matukio kama haya ambayo sisi tumeyachagua na tumeyapendekeza. Insha Allahu taala tuwape fursa ndugu zetu na wao wajibu mazungumzo yetu haya vile wanavyotaka kujibu, na baada ya hapo tutaendea hayo tuliyokusudia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.